Kujiongezea vipato, tuongezeke katika kujiwekeza. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya familia zetu, lakini tuongezeke katika kunena neno lake, kwa maana ya kwamba tunakuwa tunalinena kwa ujasiri ambao Mungu ameutaka ili watu wake waweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mama hawezi kuacha majukumu yake ya kwanza, kwa maana ya kwamba mwanamke tunajua jukumu lake mojawapo ni ulinzi. Tumeambiwa kwamba mwanamke atamlinda mume wake, tumeimbiwa hapana mama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia vile vile tumeambiwa kwamba mwanamke kazi yake ni kulea familia. Je, tunaongezeka katika kulea familia? Tunayaacha majukumu yetu ya kwanza, majukumu yetu ambayo ni kulea familia, majukumu yetu ambayo ni ulinzi kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya waume ambao Mungu amewapa au ametupa, kwa maana ya kwamba sisi ni walinzi kuwalinda wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakiwi tuache, haijalishi unapita katika eneo gani au katika magumu gani, ukaamua kuacha ukasingizia kwamba labda nipo katika biashara. Biashara yako isikufanye ukaacha majukumu ya kwako ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia vile vile Mungu anataka tunapokuwa tunafanya biashara au tunakuwa tuna vipato mbalimbali tuwe watunzaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na matumizi mazuri ya zile pesa ambazo Mungu anatubariki. Na ndio maana unapopewa pesa au unapobarikiwa na Mungu, unatakiwa urudi kwanza kwake umuulize kwamba hii hela ni kwa matumizi gani. Wengine labda nijisemee mimi mwenyewe, kuna kipindi ilikuwa yaani ukipata tu pesa, yaani unawaza vitu fulani fulani ambavyo labda havipi Mungu utukufu. Unawaza labda kununua kiatu, unawaza labda kununua gauni, unawaza kununua vitu ambavyo haujamuuliza Mungu kwanza, hii hela amekupa ni ya nini? Pengine amekupa ameipitisha tu kwako. Kuna watoto yake yatima sehemu fulani, unatakiwa uwapelekee, uwanunulie hivyo vitu, lakini wewe unaanza kuitumia kwanza kabla hujamuuliza. Hicho kitu Mungu hapendi, kwa sababu yamkini tunapita katika maisha magumu au katika uchumi mgumu, ni kwa sababu hatukumuuliza Mungu ile pesa aliyotupa mwanzoni ilikuwa ni ya kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Labda niwape mfano ambao nilishausema mara nyingi kwamba kuna kipindi nilikuwa nina watoto wako nyumbani kwa ajili ya ada, hawana ada, lakini nilikuwa nimeahidi sadaka ya ujenzi. Lakini nilipopata pesa, ile pesa moja kwa moja nikawaita watoto, njooni. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia njooni, Mungu ametupa ada. Sijamuuliza hata Mungu kama ile hela ni ada. Mimi nishajiamulia moyoni mwangu kwamba hii hela ni ada. Njooni, Mungu ametupa ada, njooni tusali. Tukasali, tukamshukuru Mungu, tukamaliza. Nikawaambia nendeni. Kwa hiyo kesho tunaenda shule, wakaniambia, nikawaambia ndio, kesho mnaenda shule. Kumshukuru Bwana Yesu. Basi walipoenda, Mungu akaniambia hiyo hela sio ya ada. Akaniambia hiyo hela sio ya ada, hiyo hela ni kwa ajili ya sadaka ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo nilikuwa nadaiwa ada za watoto wote watano. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikabidi niwaite tena, jamani njooni. Ile hela sio ya kwa ajili ya ada, ile hela ni kwa ajili ya sadaka ya ujenzi. Kwa hiyo hatuendi shule tena? Nikamwambia ndio, hatuendi shule tena, ila njooni tena tumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa sadaka ya ujenzi. Wakaja tukamshukuru Mungu, nikaziweka zile hela kwenye bahasha, zilikuwa zinatosha kulipia sadaka ya ujenzi kwa wote. Basi ingawa ningesema nilipia ada isingeweza kutosha. Bwana Yesu asifiwe, isingeweza kutosha. Kesho yake kweli ilikuwa Jumapili, na navyokumbuka. Wakaja wakatoa ile sadaka ya ujenzi. Baada haijapita hata wiki, Mungu akanipa ada ya watoto wote watano. Na Sindi alikuwa amemaliza, lakini kwa ninadaiwa nayo pia alinipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile pesa ilitosha kutoa fungu la 10 pamoja na ada za watoto wote na sadaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana ningeamua kuendelea kukaidi, kujifikiria kwamba itakuwa.